Hii ni Life TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni Disemba 21 mwaka 2022. Siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako udondozi dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mpya. Na bila kupoteza wakati tunaanza udondozi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Yenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia ataka bidii ukusanyaji kodi, yatoa kauli mabehewa mapya, sema ni mazuri ya kisasa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Mtu binafsi kujenga SGR Uvinza Burundi, habari katika ukurasa wa tatu. Watendaji TAKUKURU kubanwa, habari katika ukurasa wa pili. Burundi yatoa spika EALA, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika LATRA yatoa vibali 452 magari ya ziada sikukuu, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika bilioni 17 kutengeneza barabara mkoani Mwanza, habari katika ukurasa wa 4. Kaya 173,076 kuondolewa TASAF, habari katika ukurasa wa 3. Majaliwa wapokea magari 51 uboreshaji uhifadhi wa utalii, habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti Habari Leo, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo Jumatano ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Moja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia charuka ukosoaji mikopo, azungumzia kasi ya ujenzi wa miradi mikubwa, asisitiza bila mikopo kazi zitakwama kwa kuwa haiwezi kujengwa kwa fedha za ndani, awashukia wanaokosoa deni la taifa, mabehewa TRC. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika wauguzi watoa dukuduku kwa Dr. Mwinyi kutengwa na mifumo, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika sintofahamu maiti 19 zikikosa ndugu, habari katika ukurasa wa 3. Balozi Moshi azikwa Kikwete amuelezea, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Kesi ya Mbowe ilivyobadilisha upepo wa kisiasa, habari katika ukurasa wa 14. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika bima ya afya na mikopo kilio kwa sekta isiyo rasmi, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti Mwananchi. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa tulitazame gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia anika matunda ya mikopo, awataka wanaohoji wasisahau kusema awamu yake ndiyo iliyojenga sana, aweka wazi msimamo wake Tanzania kuwa kitovu cha usafirishaji, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Majira limeandika Ujerumani yaipatia serikali magari 51, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Samia aitoa Tanzania kwenye siasa za giza, habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa tutazame gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia avunja ukimya mikopo, afunguka fedha zinapokwenda, asema kukopa ni lazima. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika mwanafunzi afa kwa radi akimfungua mbuzi kwenye mti, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Adaiwa kumuua mke na kumfukia shimo la choo, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika abiria wasimulia magumu ya usafiri, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika michezo, Fred vunja bei amkana Joketi, habari katika ukurasa wa 27 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini pia ninalo gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, Jumatano ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni hapatoshi, hofu mawaziri 10 kupanguliwa, ofisi ya rais nako kutikiswa, wakuu wa mikoa, wilaya na taasisi za umma nao kuguswa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti Raia Mwema. Raia Mwema limeandika vijiji vyote kufikiwa na umeme 2025, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili na ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika utajiri wa Shabiby washitua aeleza mambo mapya. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Siri deni la taifa, Magufuli, Kikwete, Zitto asema taifa lilidanganywa sana awamu ya 5. Samia asema nchi inakopa kwa maendeleo ya taifa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele Jumatano ya leo. Lakini pia ninalo gazeti Uhuru ukweli daima, lenyewe habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Rais Samia anika faida za mikopo, asisitiza miradi ya kimkakati ikiwemo SGR inawezekana kutokana na fedha za mikopo. Atoa ufafanuzi huo baada ya kushuhudia utiaji saini wa mkataba wa ujenzi wa reli hiyo kipande cha pili kutoka Tabora hadi Kigoma. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa pili wa gazeti Uhuru. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika wawekezaji mabilionea wa Marekani kutua nchini, habari katika ukurasa wa 3. Ntakarutimana Spika Afrika Mashariki, habari katika ukurasa wa 3. Wavunja nyumba TFS waiba sare za askari, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Rais Mwinyi asisitiza watendaji kutoa huduma bora za afya. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Kikwete ongoza maziko ya Balozi Mushi, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika korti yabariki kifungo cha maisha aliyembaka mtoto, habari katika ukurasa wa 19. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tulitazame gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni waharibifu wa mazingira sasa wanatapatapa. Siku moja Mesira kufanya kongamano kubwa la kihistoria la uhifadhi wa mazingira na vyanzo vya maji. Wavamizi waanza kuweweseka, waandaa vijana kuanza kupotosha juhudi kubwa za serikali kulinda uhifadhi wa mazingira na kufanya kuwa endelevu. Mesira wasisitiza kutorudi nyuma kuhakikisha uhifadhi unakuwa na kuendelea kuwa ajenda ya taifa ili kila Mtanzania azungumze uhifadhi. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Jamvi la Habari limeandika waziri mkuu akoshwa na utekelezaji wa shughuli za uhifadhi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Gazeti Jamvi la Habari linatupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani. Na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni bado nyie yatuma meseji kwa Azam Mayele Fei, acha tu. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, matokeo ikiwa ni Yanga African Sports Club goli 3 Coastal Union 0 katika mchezo uliopigwa hapo jana katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Lakini pia gazeti hili limeandika rekodi za chama za muibua Mogela, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Beki Arsenal amkataa Ronaldo. Geita Azam FC vita ni vita, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kombe la ligi leo Jumatano saa 5 kamili usiku ni Manchester United versus Burnley. Lakini pia gazeti hili limeandika ligi kuu leo Jumatano ni Prisons versus Dodoma, mchezo unapigwa saa 8 kamili mchana. Lakini pia gazeti hili limeandika mambo mawili ya mbeba bosi Simba, tetesi za usajili, hadithi kali, vyote vinapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Champion Jumatano leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni vyuma viwili rasmi Yanga, injinia wataja mapro wengine walioomba kusajiliwa Jangwani, Mayele hakamatiki awapiga Coastal 2 safi. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Saido asaini Simba kwa masharti matatu, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Simba yafeka mapro watatu. Mafuliko Lionel Messi akipokelewa Argentina. Striker mpya Simba ampa kigugumizi Mgunda. Ni Kagera vs Simba, mchezo unapigwa leo saa 1 kamili usiku. Brazil ashusha pressure Yanga Sports Club. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Champion. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Live TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.